Mungu wa mbinguni, wewe ni Mungu usiobadilika. Tazama kila madhabahu, kila maagano, kila maneno yaliyonenwa kinyume chetu, kinyume cha watu wa Mungu. Watu walitoa sadaka zao, mababu zetu walitoa sadaka na wakatoa kwa mapango na wakatutaja majina na wakataja hata ukoo wetu kwamba hao watu hawataenda mbali. Bwana wa majeshi, tazama hata yule mzee Abimeleki alikufa na watoto wake wote wakakufa, wakabaki wale wajane wote watatu. Baba, katika jina la Yesu, hiyo roho ambayo Mungu ilitawala katika ule ukoo, Baba, ikavunjike na ikawachilie sasa katika jina la Yesu Kristo. Katika maisha ya huyu mama kuna ufunuo mpya, katika maisha ya huyu mzee kuna mambo mapya, katika hii ndoa kuna mambo mapya, katika shule yako kuna mambo mapya, katika baraza hata la mawaziri. Kwa hivyo mpendwa, asubuhi ya leo kuna mambo makubwa nataka nikuambie. Mungu anahitaji mtu ambaye amekaa tayari. Isaya akaulizwa ni mtume nani? Isaya akasema mimi niko tayari. Kwa hivyo Mungu anahitaji mtu aliye tayari. Wakati miujiza Mungu anawachilia, Mungu anahitaji mtu aliye tayari, si wapinzani. Hata Yesu alipoingia katika mji wa Bethania, kuna watu walipinga kwamba muujiza usitendeke, lakini siku hiyo ndio muujiza ulitendeka. Asubuhi ya leo nataka nikuambie nini? Yesu akaagiza mfungueni. Lazima ufungue moyo wako mpendwa, asubuhi ya leo. Nasikia watu wakifunguliwa, nasikia watu wakiwa tayari kupokea mambo mapya ya mwaka huu. Biashara yako imesahaulika, lakini Bwana anaenda kuifufua. Watoto wako wamesahaulika, kuna ufufuo mpya unakuja katika nyumba yako. Umesahaulika na wamekuita majina Laidarmini antabini bashaini, wanakuambia usiende kanisani la Josa, lakini leo kuna mambo mapya. Pingana na maroho yanayokukataza mambo ya Mungu, pingana na madhabahu ya kuzimu, kuna kupigana na magonjwa ambayo yanamaliza watu wa Mungu. Nyosha mikono yako, kuna utembezi wa Roho Mtakatifu. Asante Bwana. Kuna mambo makubwa Bwana anaenda kufanya katika mwaka huu. Mwezi huu ni mpya. Kuna wale wanatafuta kazi, Bwana anaona ukiwachilia kazi. Maofisi walioingia walikuwa wanatakiwa hongo. Nimecancel hizo hongo katika jina la Yesu. Nimevunja miungu zote ambazo zinazopingana na watu wa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, naomba amani yako ikaweze kutembea kwa nyumba za watu wako. Watu wako wamechoka kama yule aliyekuwa amechoka kisimani cha miaka 38. Lakini Yesu mwana wa Mungu ulifika na ukasema wewe ndio mwenye kisima. Na Bwana ukatenda makuu. Kamwambia siku ya kukunja godoro ni leo. Kwa hiyo akakunja godoro lake na akapata uzima. Kuwa na uzima asubuhi ya leo. Kuwa na uwezo wa Mungu ndani ya maisha yako. Kunja godoro la umasikini, kunja godoro la kusahau, kunja godoro la magonjwa katika jina la Yesu Kristo. Kunja magodoro, kunja godoro za wasiwasi, kunja godoro za vifo za mapema katika jina la Yesu. Baba wa mbinguni, nakuheshimu kwa sababu umesikia na umetenda maajabu. Katika jina la Yesu naomba na hata kuamini, na mtu aseme amen. Asifiwe. Lakini Yesu hayu. Sasa wakati madhabahu itaanza kukufuata, utakuwa unafikiri kwamba unaweza ukakemea madhabahu ukaishinda, lakini huwezi kuishinda kwa sababu ndani yako hakuna aliye hai. Unanielewa sasa? Na saa hii mnaposikia nyinyi mnapigwa vita, mtapigwa vita sana, lakini kuna vita ya ushindi.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Wakati nilipogundua hii siri ya madhabahu na Mungu akaniita na akanifundisha, si kitu rahisi.
Madhabahu yanajua mtumishi wa Mungu. Madhabahu yanajua mtumishi feki. Haleluya.
Amen.
Hata leo baba, afadhali umekuja hapa. Wakati tulienda tukafanya maombi kwa hawa, huyu hakuwako. Wakati ule hata machidi anyo gaba lwa nsaba uje dunga mkindo meta dingile meta dendegena. Wakati ule niliendaga kwa boma ya hao huko, na walikuja kumchukua hapa babake, lakini yeye hakuwako. Kana tukafanya maombi, Mungu akashuka. Kuna kijana wao alikuwa amepotelea Mombasa akakuja. Kuna mwingine alikuwa hana kazi akapata kazi. Huyu mahali alikuwa anateseka, mambo ikakuwa sawa. Lakini nataka nikuambie kitu uelewe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wokovu ama kuvunja madhabahu, huwezi kusema uko mzima tumtavunja madhabahu mkubaliane na wakubali wote. Kama ni mko watu 30 watakubali watu 25, watu 5 watakuwa pande hii. Hata kama mchungaji atakuja watakubali hata kunyosha mkono kule ujanja ujanja. Lakini mtumishi akishaondoka wao wanarudia vitu zao. Haleluya.
Amen.
Alafu nataka nikufundishe siri hawa watu vile wanafanya. Wewe ukikuja kutoa sadaka kwa nyuma yako, anaangalia unatoa sadaka kiasi gani. Akishakujua unatoa sadaka kama unatoaga 20 ama unatoaga 50, yeye ataenda kuchinjaga kuku ya shilingi 1500 kwa kila wiki,
Kila wiki.
na akikutaja jina lako, na atakurudisha wapi? Unanipata? Nilikuwa napata ufunuo mwingine. Unaona wasichana huwa hawaolewi. Kwa sababu gani ujue? Kuna mtu alipata ufunuo huo. Lechi bantu banda alomba mbange. Sote wanaenda kuomba kwa pango. Kwa pango anaenda kuomba na nini? Sikuna vichwa pale. Mwajibanga ngoma. Sasa wewe ukienda ukiombewa kwa ile ngoma ile inaitwa skali ama. Sasa sura yako itabadilishwa na ile ngebe yako hapo hapo kwa pango, na hakuna siku utaweza kupata Bwana. Utakuwa msuku. Sasa ile unakutana na kijana mtazungumza, baada ya nusu saa yule mangabangaba anakuja. Utasikia hata kijana akisema nimepata simu. Si namba zangu uko nazo, wewe nitakupigia. Hivyo ni basi. Unanipata? Sasa nataka kukuambia kitu uelewe. Ukianza kwenda kanisani, hawa watu watakupinga sana. Kwanza wakishasikia unakuja Josa. Hata wengi hawasemagi Josa, wanasema wanaenda de ama wanasema igani. Ndio wanasema mimi ninajua. Maana hii huduma wapendwa ndio ya ukombozi mkubwa. Hakuna mahali mchawi alikuroga atakataa kukuachilia.
Amen.
Hata kama watu wa ukoo walikuzika, lazima wakubali kukuachilia.
Amen.
Kama mimi waliniachilia, lazima na wewe uachiliwe.
Amen.
Kama mimi Mungu aliniongeza miaka dadi, kwa nini usiongezwe miaka?
Amen.
Unajua mimi wanapenda huyu dadi yangu sana. Unaona ile vita ilipigwaga wakati ule? Nilikwambia huwezi enda. Wewe ulikaribisha mtumishi. Ha? Uende vipi? Bwana siwe sana.
Amen.
Sema hii ni vita kidogo inaisha. Na huyu ako na imani kali. Kasema wewe ukiomba ni basi. Nimepokea na hivyo. Sasa tunaishi.
Amen.
Bwana siwe sana.
Amen.
Sasa mizimu si mapepo hii mnasemaga mapepo ama majini, si majini kata si nini. Mizimu ni wa mababu zetu wale waliokufa zamani. Na wanaunganishwa na roho za shetani.
Nilikuja kugundua wakati nilipiga injili nikiwa West, nafikiri nilikuwa magharibi. Mizimu ikachemka ikasema hatutaki injili yako, unatusumbua. Na si kitu hatunakuja kwa ufunuo. Wanakuja watu right kabisa, unawaona ndio ha? Na nyumba ikapigwa na ikaungua yote. Na hapa Taita wanapiga firimbi. Usha mtu amesumba damu. Kaba firimbi kabisa. Wala mumanya nchakula mche na kindu. Na kindu mba tikiti bana nkula. Na Mungu akanizungumzia akaniambia nataka uende ujionyeshe kama vile Elijah alijionyesha. Hebu tala sele sele vabo bebe kaba mnada kwa mnavwa. Biji bende ondaivu. Busia Malaba. Nebo bende bona nangia. Sasa ni mimi najua. Bwana sio sana. Kwa hivyo mimi najua, nataka nikwambie, nataka nikutie moyo kwamba kama umejiunganisha na madhabahu haya, lazima uwe mtu, usiwe mtu wa masengenyo masengenyo. Manake watu wengi wanajiumiza wakisikia wale wajamaa wako pale wakianza kuzungumza mambo ya hapa, hey, hata mwanakaganyasha lakini simwaminia sana, watakuweza. Bwana sio sana. Watakufanya nini?
Watakuweza.
Watakuweza. Na watakuweza rahisi. Kama siku moja tulitoka hapa tu. Unaona pale pale iganje pale. Yaani Mungu anatufichaga tu. Tulikuwa tukakuta wadada wengine tukazungumza. Ai. Mwabeke mwabenda cha. Kabenda nokosha mndani. Nasikira yumshafungo isaha. Sikira chiro kudaba kada balisha sanguo. Na unajua niko mimi Ngarofasi na pia ni wifi yangu yule mama Jaili mkubwa ni wifi yangu, na sisi tulikuwa na Rofasi na Gaspar. Wewe mchele shingi kwa mboni. Ai, nasikira kwa choko choko mlacha nasikira nikabanwa. Tabo shingi kwa ende kabisa. Ai, nisebusire ni. Ukabideda bengi. Maskini, mama maskini. Acha mzero lao wa benda na uroko mmoja. Wewe mlungu mama, wewe mama. Mimi najua. Wewe mizimu inakutatiza. Bwana asifiwe sana. Sasa wewe kama umeamua kutoka katika umaskini, umeamua kutoka katika maagano ya wazee, lazima ukubaliane na mafundisho ya hapa. Bila hivyo hakuna. Maana kuna watoto wa Skeva watakwambia wanajua madhabahu. Kama huyo wakati ule walipigana na nini? Yesu kukemea mapepo katika jina la Yesu. Sisi tunakemea na jina la Yesu. Ile anahubiriwa na Paulo. Ile mizimu ikawauliza. Yale mwana nikemea. Inyo mobekiani. Paulo damu ichi. Atawo Yesu mwamtaja damu ichi. Inyo mbekiani. Bwana asifiwe sana. Sasa watu wanakemeana na mizimu, wanavunja madhabahu, lakini wao wenyewe wako ndani ya madhabahu. Sasa kama wewe hujatoka katika madhabahu, hujafunguliwa kutoka kwa madhabahu, hata kama ni biashara unafanya, hakuna mahali itaenda. Maana kwenu hakuna mtu alifanya biashara akafaulu. Bwana aliuza. Obonya biashara na ukabona hii asitoboa. Memwana kwabona baadaye kidika bebe hata duvunjiro redurisha digwena. Hayuko koni na sele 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 basi. Hivyo hakuna siku naweza kana kafungua biashara. Maana hata si mapepo, inaitwa mizimu. Haleluya.
Amen.
Mizimu aliweka limiti mundu seguo ng'ombe kashi. Ama shangazi. Tuko pamoja hapo? Hata kama ni mbuzi, nne wanauliza watu. Hata kama ni mbuzi Mburi kifu. Sema. Hata kama ni kuku, kwani faranga kuku ni pesa ngapi? Sisiko za shilingi 50. Kana wendaje hati ya we. Kona sha 50. Kana sha eh? Ikana. Eh? Hata huyu anafugaga kuku huyu. Kuna ngapi ya 100? Eh? Ha? Bwana asifiwe sana. Lakini mizimu haitakubali utoe shilingi 100 ununue ile kuku. Utaenda kwa mtu akuambie inaitwaje? Kibagano. Mwaibanga bado. 10 10 ama 3 3. Bwana asifiwe sana. Lakini si mbaya kuporomotiana. Lakini Bwana asifiwe sana. Si mbaya kuporomotiana lakini
Haina shida.
haya. Unanielewa sasa? Manake wacha nikueleze sasa kitu. Wewe nimekupatia kuku yangu. Wewe uchunge ni kibagano, si ndio? Lakini ujue madhabahu za kwenu na zangu hazipata.
Hazipatani. Hazipatani.
Unanipata? Hata ikaingia tu kwa kino kisege kumbe hata bura chacha kota. Chacha kota kindo mukushungululu chafuma bura.
Na maisha ndio yako yenye kulwa.
Na yako ndio itaenda. Maana wewe madhabahu zako na zangu hazishikani. Wacha nikupa, yani wacheni niwafundishage muelewe. Mimi nimeelewa kwa jomba. Na mjomba wangu alikuwa na mbuzi nyingi sana. Nyingi tu. Na kuku ni nyingi hata zinazalia kwa mawe huko. Kwa mapango pango. Lakini mbuzi yake akakupatia. Ikizaa huko. Yako ndio inaenda kama madhabahu yake na yake haishikani. Unanipata? Na madhabahu zake zilikuwa akikupatia ng'ombe. Ukaenda kabwaga tengera ni kwa bucha. Urudishe ngozi na kamba na kichwa na miguu. Wonu chadeka su. Ha? Ha? Sasa hii ndio umenunua lakini miguu na kichwa ni yake. Alafu irudishe kama ni kubwa aje ipasue vizuri ndio aweke kwa ile kakua ndio kwenda mara kwenda kuo chongo cha ng'ombe chibikitilo basi. Ha? Bwana asifiwe sana. Sasa hiyo ni kitu ambacho mpaka uelewe. Na kurudisha tu hapa nyuma sasa. Lazima upigwe vita, kama ni huduma ya kweli utapigwa vita. Lakini kabona nishe kusanya bantu haige ni mkusanyo, maana wanajua tayari katika kuzimu wanahesabu kwamba aba ikashanyama dabyasha budagoka aha kabona mwalegana na get together ni buda niko koni huko. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hapo ndio vita hii ama kwa dua na nyama. Shangazi.
Hata sijui kama zinakuloa.
Bwana asifiwe sana. Sasa hapa ndio anaweza watu. Wale waliweka maagano yao na kuzimu. Wakaweka mapatano yao na kifo. Nataka sasa upate ufunuo. Tuvute aerial kidogo. Wale watu walioweka madhabahu zao. Nanipata? Abashabi bibikie maagano gabo. Wale watu hawatakufa kwa haraka. Nyinyi mlio hapa manake hamjui siri ndio mnae? Maana ya hapa juu waliweka nikunde nikaese kabisa. Wabegore hata nikaka sanu mbele niki. Sasa kila nanipata hapa dadi wewe. Nikae sanu. Sasa mimi nimesikizana na haya madhabahu na nimesikizana na hii mizimu.
Nitakuwa nikichinja kila mwezi, nachinja mbuzi. Mwezi wa 4 tunachinja kang'ombe kidogo, mwezi wa 8 ng'ombe 3/4, Disemba ng'ombe kubwa, alafu naita ukoo wote. Sasa hii ukoo wote unajua hawajui siri ya hii nyama. Mnaambia kwamba acha manyana kichu. Kuna kitu nilikuwa naulizaga mimi nikiwa mdogo, na ndio sikusikizana na watu kwa sababu nilikuwa na huduma ndani. Kauliza, jamani, sisi tulifiliwa na baba zetu na mama yetu. Teka bana bakiba. Masuruali imeraruka hata machokorade ikaga afadhali. Lakini hapa wamefanya party ya laki ya milioni 1.5 ama 0.6. Na ya zolo tarehe 17 mpaka tarehe 5 mko sufuria tichao wote. Unanipata? Sasa hawa walio hapa juu wao wanaendelea kunona, wanaendelea kunairi, wanaendelea kama ni magari wananunua, wanaendelea na biashara, maana wamechota hizi nyota zenu wameziweka pande. Na hapa wameweka maagano yao kwamba ule bwana usiku ukavava na vesenu ule ni umuntu kayamboga mumdo. Na wewe unakaribishwa, unaingizwa kwa nyama. Kwanza nomo kubagia abageni kabona bacha. Kube kune kuikaputi gaba. Hey, haikoti.
Smart.
Eh?
Bepha bakhale.
Ona niangalia, mimi nakwambia mambo yaliyotendeka. Na wakiandama boma moja kwasikira mori kwa bunyanya mugoswaenda wasika mkana kifu ama wasika mka na mwana wa Meri. Na wakikutana Disemba wabebonya njama kabla visenjie sikukuu tarehe 12 yule mama ameenda mwasikilo kialechenywa. Na watakuja tena kwa mshindo mkubwa. Hai, tulikuwa tunampenda sana, lakini hai Bwana amempenda zaidi. Na nite eh? Eh? Sema dadi, niambie. Unapata ufunuo hapo? Bwana sasa. Na ukiangalia sio kama unanielewa hapo dadi hapo. Sasa hawa watu wanazidi kuno. Na hakuna siku utamwona ati ameenda hivi. Kabona wacha kifonya atengero shinda shikwa ni mugongo yutu kutari kugoroka. Atasuti ko kula kabisa userwa yutu kunuko wirwa na wacha kifonya.
Eh. Yesu
Shonyi mfunye rambe rambe ya. Kama umuoze rofunye rambe rambe. Lakini mimi naonaga vituko. Jamaa anasema anaunye rambe rambe, jamaa ameinuka. Anasema ai, nimeshukuru sana. Eh? Hey. Pakaka ukava do nimba. Kwa nashukuru kiapo. Nimeshukuru sana kwa sababu kwa hawa watu wawili maana bede fanya bandu babi. Nikaka walikuwa wanasema tutazika leo wote, lakini kesho hata nashukuru kwa sababu ng'ombe zimepatikana, kila ng'ombe na kaburi yake. Asante, Bwana asifiwe. Na ko. Eh? Ha nini? Sasa lazima wewe mwenyewe, vita ni vikali, lakini mwenye kutupigania hata wewe hata usisumbuke. Tuko na jamadari mwenyewe.
Amen.
Eh? Neshipangwa wamanya. Bwana sasa.
Amen.
Hata vile imepangwa wamechua jua. Tayari unaambiwa amka omba. Hata na wewe wasio kukemea kemea hapo. Vita imepiganwa iliisha zamani. Mimi naambia watu vita ilipiganwa umeletewa secular kwamba vita imeisha.
Amen.
Na nipata dadi wangu. Sio na wasiwasi. Hai nalala lodi kwao. Naloteshwa si ndoto. Hivyo umeonyeshwa kwamba vita imeisha.
Maana mwenyewe alipigana na akamaliza. Kwa hivyo wewe umeletewa sekula kwamba hii mambo tumefanya tumemaliza. Kwa hivyo tumekuwa, unajua ukiwa mtu wa Mungu lazima upewe sekula yako kwamba vita hii imeisha.
Imeisha.
Sasa kama utakuwa mwoga hata utataja apostle, maana wanamjua. Yule mzee kisirani. Ndio mimi si kisirani. Mimi nakuwaga kisirani na mizimu tu. Wewe ni mtu mzuri. Bwana sio sana. Hawataki kusikia mambo ya mizimu. Na ndiposa nataka nikupatie siri. Wakienda wakiomba pale kwa zile mizimu na wakiomba na wewe, wakiomba pengine ameenda ameahidi aende aombe kwa hiyo mizimu na apatiane sadaka na akuja sasa kwako. Kameda malombi bwana kwenda kwa mrogwa. Kakulekia chai kolega. Kusenyu. Bwana siwe sana. Maana ndiye kwani. Na kweli akikuja kwa watu hata chicha urwa putu hai hata. Naacha mboni tu mrogo. Vile kwa cha rogo watu hai hata ndiye sinda kuja nifike. Yaani ana challenge tu kuja nifike kwa mwana. Lakini acha zikana vile nyumba idumie maususi kwa huo. Ngera kangia kakadi. Ametumana mapopo wanataka kuangalia kama ilikuja ikapaka. Haya ndio. Ai, wala ndio mwana. Haina nafuma kujitesia bwana, lakini nakuma meso nikabona masosi unde kukiwoni anasiwesa. Sasa wewe utaambiwa yeye atakuchallenge kwamba ametoka kukojoa, akipita hivi ndo ameona mapo. Hai, sikubone ndugu. Unajua hujajua kama wewe ametoka huko. Na wacha hakikisha kavika. Hey, kwa jina la Yesu. Wewe utatupa tu kwa jina la Yesu tu. Na hujui kama imeletwa kabisa.
Kabisa.
Hai, wananduka nalombaga hapo.
Ah.
Wanoko kazi na
Waende.
usiku sasa ukiingia tu kwa nyumba inatoka inapita kwa taa. Alafu inaenda na jiconnect kwa kitanda ndani. Hata uitafute uione. Sasa usiku ukilala ndio unasikia. Unakuta mwingine yuko pande hii, mwingine yuko pande hii, mwingine yuko pande hii, watu weusi. Katika jina la Yesu. Unakia unapiga kelele nini? Hiyo sosisha kaende nya. Iko chini. Sasa ukipiga piga makelele kisha jua umepiga makelele unashikwa na usingizi, inatoka inakuja nakaa hapa juu. Nenda kuzigana hapo ru. Isa kwa ruda dilo sana kwa kaloda. Na shepo kochwea. Katika jina la Yesu. Nikifurute. Na shafuma vap na shapu. Inarudi kwa mwenyewe naenda mwambia haya damu ochia kushu.
Aya.
Eh. Eh. Eh? Wanakuja wanajipamba. Heko. Heko njia mata. Haya ta. Ondo kubona hata kachakaba to chakuna. Kupiga tochi sana kwa bona nikifurute. Takifurusha matingo chwe. Wala watu hakuna technical nyingi. Sasa mpaka na wewe ujipange katika amu ya Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sana sana katika wiki hii tuko katika mafundisho ya anza hapo 5. Bali Kaini hakutakabali wala sadaka yake Kaini akaghadhabika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema hutapata kibali. Usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, na inakutamani wewe, walakini yapasa kuishinda. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Shida ya mwanadamu, mtu wa wivu hawezi kufanikiwa.
Amefungua kama ni kioski, mwenzako amefungua. Kila mtu ako na riziki yake. Nani dada amekaa Nairobi. Tuseme kwa mfano hii nyumba yose ni school. Lakini kila room iko na na kila mchungaji ako na watu wake. Hakuna wivu. Sasa kama kioski kingine ikiwa hapa, ingine hii, ingine hii, ingine hii, sinategemea wewe mwenyewe moyoni mwako ulifungua hii biashara kwa nia gani? Bwana asifiwe sana. Kama siku moja tulikuwa tunasumbuana na wachungaji wengi tulikuwa nao kutoka Mombasa. Ah, bwana koka kule. Ah, bwana koka reserve. Ah, sijui nini. Sasa mimi nimetumwa reserve, nitafanyaje? Eh? Kama nimetumwa reserve nitafanyaje? Na nina dadumwa shakulemi. Na nipata sana. Na dadumwa akulemi. Pale kumeshindikana ndio huwa natuma. Pale kumeshindikana ndio huwa natu, na hapo ndio kunatokaga watu waokolewe na wafunguliwe. Hapo ndio watu waliofungiwa kama ni biashara na mizimu zifunguliwe. Hapa Biblia inasema Kaini akaghadhabika sana uso wake. Wewe mpendwa, moyo wako bado unaghadhabika. Hata unasema ayuda ndakwania mlunguni. Paka Yesu buye. Na ndiposa hata ukienda uombewe na maombi gani, hata ufunge kiasi gani, hakuna answer utakayopata. Hiyo ndio shida sasa. Mungu anauliza mtu, je, kwa nini uso wako umekunjamana? Mother in law na bibi ya mtoto hawasikizani. Sasa hai kwa kinbeda kwa kinlobola. Ndio unasikia siku moja nilikuwa nawaambia hapo. Kama wewe mother in law unafurahia kijana aoe, lazima ukuwe na maombi kamili. Nanipata? Ukuwe na maombi kamili. Kabona kusenda malombi kuiso. Maana wanafunzi vikundi hizi ndasha mother in law. Bwana sio sana. Hawataki. Hawataki kuulizwa bila dada kwa bona kikwachelewa, hawataki. Wewe kunda vikae free. Ndio unasikia wakisema hai mkosofu no munyu uichi kudedanya na beki mkama nake, lakini mkeku hata kwanza hai.
Keku. Ate kufuma uda kuzighana
Hata siku moja nilikuwa nasikia dada mmoja hai mkosofu nika pata shida sana. Necha siku wanya na mtu hata usiku nama. Kamuuliza vile dada, dada unasemaje? Ai, nsiga boru.
Hata ukomo woria goro ai ano ndefulwa na mugoso wake. Kamagora wenkai kamacha hata umke kunu afwan kasingilo mugoso wako.
Sasa unafikiri kwa manya besi ngasaki.
Ndemsingi.
Sasa wewe ukwe
Karada.
macho na kunde sana.
Wengera shindagaluso kama chero.
We ni wale wale.
Ai jamani.
Ni wale wale. Ni wale wakunjamana nyuso.
Amen.
Vile kwa vile kuchabushuniki. Kwa bulala kabwa ni mtu mnde mwana. Haya ta. Nada sasa. Haya ta ndio shida kila mbani leka to.
Kwanza warusa kumbe kuko.
Lakini kumbi anakunja uso. Kama ngole sindabona ngole ya kwande nyawo ndo kumuni sikundia.
Kwa sababu ya hayo kwanza ndio wataka ulizwe.
Kwanza yani kwa sababu yeye kwanda mkotia bata kuna kwa nima kuna kwa kindo ijibu.
Kabisa.
Bwana siwe sana. Na mwingine alikuja hapa, navunja madhabahu, kene connection, kanyaga kanyaga busamzi nyuko mkeko. Wazi wabe dakika irizi.
Haya, ngai.
Bele ya mbango kwa ndege ya.
Ngai.
Akanyi mundu wa msenyu. Bele ni shida dashinda kulombia. Atangara na chimi na shida milaisha hapo. Kwani mwanda isubu sani yenyu.
All right.
Eh? Mwanda Userizi sha shikoki. Mwashika bafaya mwabadi ya kifu cha bantu kwa bantu wazia kudaika.
We nkai.
No. Sasa hapa ni wewe mwenyewe. Biblia inasema nini? Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Kwa nini dada una ghadhabu? Kwa nini ndugu una ghadhabu? Na ugucha kwamba kuna Bwana ukaso. Hii Bwana ukaso si unatudanganya? Eh? Hii Bwana asifiwe si unatudanganya? Na nyuso umekunjamana. Kwani umebeba nini katika moyo? Hata tufunge na kuomba, hata tukupake mafuta, hata tukufanyie nini, kama hii kitu iko ndani ya moyo wako na uso umekunjamana ukanyoroka, hakuna baraka unaweza ukapata. Hata kama uko na huduma ambayo inawachilia baraka nyingi. Hiyo ndio shida sasa. Hapo chini inasema nini? Kama ukitenda vyema utapata kibali. Utapata kibali. Usipotenda vyema dhambi iko inakuotea. Kama hutafanya mambo mema vile Mungu anataka, kaona kusekunda mke kwako, kusekunda wifi wako, bado dhambi inakuotea. Bwana sio sana. Kama upendi mother in law, kama upendi father in law, bado kuna shida. Maana bado uso inakunjama na hafi haraka vile unategemea. Hafi. Haleluya. Haendi. Maana hana maagano ya kwenda mapema. Bwana asifiwe sana. Sasa nataka nikurudishe pale, hawa wazee walichinja ng'ombe nyingi sana. Kila mwaka ng'ombe ngapi? 3. Wanaongeza zao. Wewe huna ng'ombe, huna mbuzi, una eh? Huyu mtu alijiweka kwa maagano ya miaka mingi. Lakini hiki kizazi kiko hapa chini wako digital, neutral. Hawajui Yesu vizuri, wanajua dini. Bwana asifiwe sana. Hawajui maagano ya mbuzi na ng'ombe na nini, hawajui. Wanajua fire, catch fire, catch fire. Ndio, haina shida hiyo. Lakini yale maagano ya ng'ombe utaweza? Huwezi. Sasa hata ukiambia watu kwamba watu zamani walikuwa wanafuga na majagajaga, hawezi kuamini. Utasema si hayo ni mambo ya wazee. Lakini yale madhabahu yaliwekwa katika ile ukoo yote. Wale waliweka maagano yao ya kufuga. Wewe hukuja hujaweka. Eh? Ama ndio kusigilo msata golisha. Unajua watu walikuwa wanaachiwa msata ya kuchunga. Ile ya kukamua mami yeko chikibango wapi? Ulikuta wakikamua na nini? Plastic. Haya si plastic. Engineer? Eh?
Ile ya
Hey. Sasa. Eh?
Kama na njaa.
Bwana asifiwe sana. Ama inaitwaje? Kama siku hizi vitu zimepotea. Marungu nechigeko, unaikumbuka? Ile kibuyu ya marungu mrefu basi ndio ilikuwa nakamua mazi. Na ikamuliwi na glasi ama plastiki. Na ukikamua na ile, ukikamua mara mbili tatu nne, kudome kudede malavo na metakunde kudunga shambenge. Choki sindenywa, nyuki zishinde zikikunywa, mbeke mandare choka nini, hata unaweza kuja hapo unakuta hata nyoka zime maziwa. Visesegede unashinda hapo. Sasa hiyo inakuwa. Sasa siku hizi wakati watu vijana mlipo ndio du wanapeleka kanisani. Kipenda kupiga fire ati oh ariki boma weka suni kwa sikira ng'ombe du. Maana madhabahu yake sio hii. Ha? Sasa mpaka uitoe katika ile madhabahu na uifute ndio uje kuunganisha. Chokara bande cha zumbuke kuna kitu. Taria kwa njala maana zilizoea pale. Yeah.
Mstari wa 9 sema nini? Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema, sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Yeye sasa ni mjeuri, hata anaulizwa na Mungu, ndugu yako yuko wapi? Anasema, kwani mimi nilikuwa askari wa huyu mtu? Bwana asifiwe sana. Hapa watu wanasomaga wanaona ni ndugu, lakini kuna watu waliotoa mimba, kuna watu waliotolewa mimba kuja kuzaidi shida kubwa ni na kifo. Ai bele ninde mkunda abandi bigude. Haleluya. Yaani mkunda abantu bibande bigude peke yake. Lakini anajua kabisa alikuwa na mimba na ametoa. Sasa yeye anaulizwa, hiyo damu inanililia katika masikio yangu. Sasa hapa nataka nikuonyeshe vile damu huwa inalia katika maisha ya watu. Watu wengi maisha yao yanalia damu. Baba yao denda iba ng'ombe wakaua mtu, damu ikabaki katika ile ukoo. Haleluya. Hata unaposikia ati mbengi andukusiku ibangwa mbengi andukusiku, kuna mtu alizikwa hapo. Hata mnasikia hii mwaibanga mwachora. Ile si kitu rahisi. Watu waliangushwa pale. Ashani kwa kwage mwisho ni kitu ihe basi. Kwa nje umepelekwa na mbuzi. Vijitakas. Gigi. Na unajua ni kifo cha mapema. Ni kijana ambaye bado hajaoa. Na kama hajaoa katika ule ukoo, vijana watakuwa wakienda hivyo. Kama ni kijana, vijana wale ambao wakifika ile kiwango ya ile damu ilienda, kijana anaamka wazimu, kijana anakuwa chizi. Ama kijana anaenda kujichoma, kujiweka kamba. Kwa sababu yale ni maagano yalikuwa yamewekwa. Na ikaanza kazi ya madhabahu ya vifo za mapema. Tunaona hapa Habili anaua ndugu yake, Kaini anaua ndugu yake, ni kijana. Hicho ni kifo cha mapema. Sasa kama kuna madhabahu ambayo yako katika familia ama yako katika ukoo, unajua watu hawataki kuchimba kabisa, mpaka hawataki kupoteza wakati ya kuchimba mambo. Na ndiposa mnaona vijana wetu wakienda jeshi hawaponi. Ikifika ile miaka ya yale maagano yalifanywa katika maboma yao, kijana hata risasi iko elfu manoko inakuja kumle, maana kuna maagano yalikuwa yamefanywa ya vifo za mapema. Sasa mtaanza kusema oh, amerogwa, oh sio hata nyanya fulani alisema, huyu nyanya akisema kitu inatoka. Hapa Kaini aliua ndugu yake, na huyu ndugu yake alikuwa bado ni kijana. Na ndiposa hata vijana wetu unaona kijana ameenda kazini, ikifika kiwango ya ile madhabahu iko katika ukoo wao, yale madhabahu yanafuata. Kwa sababu gani? Hapa juu wazee wao walifanya maagano na kifo na kuzimu. Kama nazungumza na mtu. Sasa injili hii ama mafundisho haya si kitu rahisi. Tunadili na mizimu. Wazee walifanya mipango yao na mizimu kwamba ikifika mwezi fulani tarehe fulani unaenda na kijana miaka fulani. Ikifika tarehe fulani mwezi fulani, msichana kama ameolewa asizae, ama akizaa akifikisha mtoto wa miaka 3 anaenda. Unasikia mama anashuhudia kila ikifika miaka 3 anaenda, hata anaenda tu kwa kutatanisha, hata hatuelewi. Ndio hawa watu walifanya mambo, na walipofanya mambo ikabaki katika anga. Hata kama tuliokoka, lazima tuchimbe kwenu mlikuta alama gani. Haleluya.
Amen.
Sio usikimbilie baraka. Baraka utapata, lakini kama bado kuko na alama ya baraka zinaenda hewa, ndio puruka. Basi sasa umelaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chake, ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake. Utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani.
Kaini akamwambia Bwana, adhabu yangu imekulia kubwa, haichukuliki. Tazama, umenifukuza leo katika uso wa ardhi, nitastirika mbali na uso wako, nami nitakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani, hata itakuwa kila anionaye ataniua. Bwana akamwambia, kwa sababu hiyo yeyote atakayemuua Kaini atalipizwa kisasi mara saba. Bwana akamtia Kaini alama, mtu amwonaye asije akampiga. Bwana asifiwe sana. Sasa kitu ambacho nataka uelewe, kuna hii alama katika ukoo wenu kunatokea kitu, na ukiangalia hiyo ukoo ni kitu moja, unakuta kama ni mashangazi kama ni wawili katika hiyo ukoo hawaole, ama kama anabaki mmoja na mwanaume mmoja. Kwa hivyo sasa hapo kuna alama fulani inazungumza katika ile ukoo na hairuki. Wakati nilikuwa Narok, nilipokuwa nikichunguza mambo mengi, nilikuwa na mchungaji mmoja rafiki yangu sana, lakini nikaangalia katika wako watano. We mchungaji, kuna mchungaji mwenzake, kuna mchungaji mkubwa, alafu dada yake, ndugu yake, dada yake, wako watu tano. Haleluya. Lakini sasa alama iliyo katika ile ukoo, kila nyumba iko na chizi mwenye kuanguka kifafa. Kila hii mtoto wangu, mtoto wa ngapi? Huyu mwingine ako na mtoto karibu wa mwisho, yule mwingine ako karibu na mtoto wa mwisho. Kila watoto wale wako mwisho mwisho wanaanguka kifafa. Sasa ingamuuliza na hii kitu ambia, hai ndugu, tunazidi kufunga na kwa. Lakini kwa sababu yeye hakuwa anaelewa mambo ya madhabahu, na nilipokuwa ninamgusia kidogo akasema inawezekana. Haleluya. Anasema ni kama anaelewa, lakini kwa sababu ameokoka, na huyo rafiki yangu ni mkubwa, ni missionary, kulikuwa missionary kubwa sana. Yeye ni mdogo wa mzungu. Missionary aliyekuja Kenya, yeye ni mdogo. Na baada ya siku chache yeye akakuwa ndio mkubwa, missionary mkubwa mwa Afrika, katika East Africa and Central Africa. Sasa huyu mtu atakumweleza mambo ya madhabahu anakuambia hai, hiyo ilipita na wazee wetu. Lakini Biblia inasema nini? Huyu mtu akapewa akawa na alama. Haleluya. Huyu mtu akakuwa na nini? Na alama. Sasa nataka uelewe ni alama gani ulikuta kwenu katika boma yenu. Alama ya waganga ulikuta kwenu. Na ulipokuwa mkubwa na wewe ukaenda kwa waganga. Sasa alama hiyo lazima ung'ang'ane uitoe katika maisha yako. Na ndiposa watu wameokoka, watu wanavunjiwa madhabahu na hazivunjiki kwa sababu hao watu walikuwa na alama zao za waganga. Na ndiposa unakuta saa hii hata kama mtu alienda kwa mganga, akikuja kanisani asemi, wamezoea tu kuitana Bwana asifiwe, na bado wako na alama ya mganga. Haleluya. Siku moja nilikuwa nacheka, kuna dada moja alikuja hapa, akamwambia sasa wewe hii nini? Kabangili wamewekwa kabangili, wao nilikuwa si nimepewa si na nani na nabii si nini? Ya nini? Bwana sasa. Eh? Haleluya. Unajua, wacheni niwaelezage vitu mwelewe. Kwa mganga kuna irizi. Hapa nako usipoelewa neno la Mungu, Biblia inasema vizuri. Mungu akasema usisujudu kitu chochote cha kufananisha ulimwenguni ama baharini ama huko mbinguni. Na kwa nini tunavaa vitu za marembo ambazo zinatoka huko kuzimu unazibandika? Haleluya. Hivi kuna watu walienda kwa waganga wakapewa vitambaa ati kinamlinda. Utalindwa na kitambaa bila roho wa Mungu? Kuna watu walienda kwa waganga wakapewa mawe, kaneko matasibo kashabifunga lindilwa tunachungwa na Na nini? Sasa hata kama ukiomba Mungu hapo unafikiri hii irizi itafanya kazi? Sasa hakuna siku neno la Mungu litakaloweza kuingia ndani yako kwa sababu una miungu mingine. Haleluya.
Amen.
Hapa Biblia inasema kwamba nitamweka alama huyu mtu aliyeenda kwa waganga nimemweka alama ya waganga. Na ndipo unakuta mtu yule aliyeenda kwa waganga ndani sana, akikuja hapa hasikizani na madhabahu yako. Hata kama roho yake anapenda kabisa Injili, lakini baada ya siku masaa chache ile mizimu inamzungumzia. Ahame kuoiye kufaita akoje. Bwana asifiwe sana. Mizimu itamweleza hapo utakufa sasa hivi, ondoka. Tukubali tulikuwa tunahubiri hapa. Naona dada nikiwa hapa, Mungu akaniambia kuna dada amejificha huko nyuma. Nikamfuata. Hey, dada vipi? Umetoka? Natoka Voi. Na kishida gani huko hapa? Nimeambiwa nikikaa hapa nitakufa. Ndio nimeambiwa nikae hapa, hata nataka kukimbia. Tukamshika haraka sana. Bwana sasa tukamregesha hapa. Na kumbe ile mizimu alikuwa amekonektiwa nayo. Iko na magari na masupermarket, sijui kutoka Mgamboni mpaka Malindi mpaka sijui Watamu huko. Bwana asifiwe sana. Tulipoivuruga hiyo mizimu, dada akafunguliwa kabisa. Yako magari gefuma aswi Malindi gefikaga saida. Genda gepuruka gepuruka. Haleluya.
Amen.
Gepuru.
Yefuruka.
Sasa ni alama gani ulio nayo? Sasa tunaona kifo cha mapema, huyu ameua ndugu yake kifo cha mapema.
Cha mapema.
Sasa katika familia yenu na katika ukoo wenu, kama kuna alama ya vifo za mapema, unaona mtu, mara nyingi sana nimefundisha hiyo kitu watu waelewe. Unaona mtu akifika miaka 35 anaanza kuteseka, na ikifika miaka, ikizidi sana miaka 38 mtu ameenda.
Teseka.
Kama imechukua sana ni miaka 41, 42, 43. Lakini ninakurudisha hapa nyuma. Huyu mtu alianza kugonjeka akiwa miaka 35. Off. Right. Off. Gonjwa amepona. Amebebwa amepelekwa si wapi? Oh, ameishiwa si. Oh, figo zimefeli. Oh, sijui mgongo. Oh, sijui nini. Hata kuwa na maisha. Haleluya. Maisha yake ni hata tabu. Lakini kuja kufikia sasa ile angle kabisa mwaka 40, 41, 42, 43 anaye. Na akienda lazima awache watoto wakiwa wadogo. Kaona ni mali aliyekuwa nayo imei. Sasa pale amewacha jua kali. Sio unanipata hapo? Amewacha nini? Jua kali. Hata nyumba hajawacha. Kama amewacha waisiga yabe tenga. Hata siku ya matanga ya mko wa na nguro. Ai. Sisi dai bwana. Bebe yinki ngo mkabo bundu mbikiria na mafugo gange basi. Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Sasa kama utaelewa mambo haya ya madhabahu, utajua ni wapi umefungwa. Tunaenda katika kitabu kingine, tunaenda Ruth. Kama mtu ako na alama. Haleluya. Nafundisha mambo ya alama uelewe. Kama una alama, hata kuhame, hata uhame kijiji, hata uhame nyumba uone nyumba kumi si nzuri na yenyewe. Biblia inasema, wacha tuanze hapo moja. Ikawa zamani za waamuzi walipoamua, kulikuwa na njaa katika nchi. Akaondoka mtu mmoja wa Bethlehemu ya Yuda, akaenda kukaa katika nchi ya Moabu, yeye na mkewe na wanawe wawili. Na jina la mtu huyo aliitwa Elimeleki, na jina La mkewe Naomi na majina ya wanawe wawili Maloni na Kilioni wa Efrathi wa Bethlehemu ya Yuda. Wakafika nchi ya Moabu wakakaa huko. Haleluya. Walifika alafu wakakaa wapi? Huko. Akafa Ameleki mumewe Naomi, na yule mwanamke akasalia na wanawe wawili. Haleluya. Hata umeenda nchi nyingine, umeenda umehama jiji lingine, umebadilisha nyumba 10, lakini kwa sababu una alama ya kwenda haraka kwa fuma mgange. Kwa hiyo unasema huko mgange watu wanaroga sana, na yeye nataka kwenda Kreti. Bwana Yesu. Hey, njaa iko huko, unasikia mvua imenyesha Kreti, chakula ni mingi, unaenda huko. Ndiko kunda kuuda. Tusie bana. Lakini Biblia anasema nini? Akafa Abimeleki mumewe Naomi, na yule mwanamke akasalia na wanao wawili. Maana akausha mkaodeka na bana wake valinga. Walikuwa na watoto wake wawili. Kumbe mume wake ako na alama ya kukufa mapema, akakufa. Akabaki na watoto wawili. Biblia inasema nini? Na wakaoa wake katika wanawake wa Moabu. Wale vijana wakakuwa wakubwa, wakaoa pale pale, walihama wakati wa njaa. Lakini kwa sababu baba yake alikuwa na alama ya kukufa mapema, pia na hawa vijana wako na alama za kukufa mapema. Haleluya.
Amen.
Sasa alama hizo mpaka ukubali zifutuke ili utoke katika ile ukoo ya watu wa kwenda haraka. Ama kwa leo boy game ukunda kwenda haraka. Ama unaogopa kazi. Eh?
Natamani kuishi.
Eh? Haleluya.
Amen.
Uishi katika Bwana, uishi na nguvu ya Mungu, uishi na uwezo wa Mungu, uishi na baraka za Mungu.
Amen.
Bado hujafanya kazi. Sasa hapa Biblia inasema nini? Hapa vijana walioa hapo, na walipo hapo alama, kulikuwa alama za kwenda mapema. Eh? Wakafa na Maloni, Kilioni wote wawili, na huyo mwanamke akawa amefiwa na wanawe wawili na mumeo pia. Sasa hapa kumebaki weke mansolo valinga vada. Haleluya. Alafu uelewe, walipooa walimaliza siku chache, hata bibi hao hawakuacha watoto. Ujue hiyo ukoo inafanya nini? Maisha. Na ndio siku moja nilikuwa nafundisha hapa nikawaeleza kama ilienda hivyo na kama ni zamani sitaambia ubaki hapo. Kulolelo kazi nyingi. Sasa hiyo ndio nilikuwa nakwambia inakuwa ni ya makusanya. Jina itakuwa ya nani? Ya Elimeleki. Lakini hao watoto si Elimeleki. Na ukifuata, nilienda kwa boma nyingine kama hiyo. Na ukienda sana utakuta ile ile roho ambayo ilitoa huyu mtu. Manake wanabarikiwa na jina ambalo si lao. Ni shebandikwa tu. Ni muda wa mwana, ni mfa wa mwana, lakini hajazaliwa na huyu mtu. Si damu ya Elimeleki. Sasa hiyo iko na problem katika madhabahu hata ya Kitaita sana. Wasikira mtu wangu Mwanyasi, lakini so Mwanyasi ungi. Mwanyasi alikufa zamani. Mtu alikuja kuzaa huyo watoto wanaitwa Mwagogo. Na inasha Mwagogo ndio chukua kitambulisho. Sasa hiyo ni mambo iko chini sana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa hapa nasema wakafa Maloni na Kilioni wote wawili. Huyo mwanamke akawa amefiwa na wanawe wawili na mmeo pia. Sasa haya madhabahu sasa iko katika boma nyingi sana. Haleluya. Na kama iko katika boma nyingi, lazima unaposikia neno la Mungu wewe mwenyewe ukubali kujitoa katika hayo madhabahu. Maana hapo juu hao watu waliweka maagano yao. Hata unapoona hao huyu mzee ameenda na watoto wameenda, Lakini ukiangalia baba ya huyu Abimeleki bado yuko ha. Haleluya. Sasa inategemea huyu mtu aliweka hii madhabahu kiasi gani? Aliyapanga vipi? Kwamba ni siku ni abaki saiwo. Alikuwa anasemaga jiwe la shaga. Baki saiwo. Lakini magoga matini naye. Sasa hizo roho ndio huwa tunatakaga kupigana nazo. Hizo maagano hizo. Nafikiri nimemaliza. Bwana atubariki sana. Simama na miguu yako miwili. Omba. Mungu wa mbinguni, wewe ni Mungu usiyobadilika. Tazama kila madhabahu, kila maagano, kila maneno yaliyonenwa kinyume chetu, kinyume cha watu wa Mungu. Watu walitoa sadaka zao, mababu zetu walitoa sadaka na wakatoa kwa mapango na wakatutaja majina na wakataja hata ukoo wetu kwamba hao watu hawataenda mbali. Bwana wa majeshi, tazama hata yule mzee Abimeleki alikufa na watoto wake wote wakakufa, wakabaki wale wajane wote watatu. Baba, katika jina la Yesu, hiyo roho ambayo Mungu ilitawala katika ule ukoo, Baba, ikavunjike na ikawachilie sasa katika jina la Yesu Kristo. Kila maagano yaliyofanywa kinyume cha maisha yetu, kila maneno yaliyonenwa kinyume cha maisha yetu, kila maombi yaliyoombwa kinyume cha maisha yetu, kinyume cha watoto wetu, kinyume cha kazi zetu, kinyume cha maisha yetu, Baba, navunja kila ngome, kila miungu, kila maagano. Wengi walifanywa alama hata kwa miti, hiyo miti kakauke sasa katika jina la Yesu. Wengi walifanywa maagano kwa mawe, Bwana, hiyo mawe ikang'oke kuanzia sasa katika jina la Yesu. Damu ya Yesu ikatawale. Mungu wa rehema. Wengi walifanywa maagano katika njia panda, Bwana ukashuke mchana wa leo, Bwana ukashuke asubuhi ya leo, Bwana ukashuke katika nyumba zao, mahali walikutana na wakachinja kondoo. Bwana wa rehema, Mungu ukashuke, damu ya Yesu ikatawale. Waliwatarimaika bania, my Father, walinena magonjwa yasitoke katika familia ile. Asubuhi ya leo Bwana, nawachilia moto wa Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu katawale. Walinena Baba, nyumba hiyo watu hawataolewa, na hata wakiolewa warudi, na vunja ngome zao katika jina la Yesu. Kila maagano waliofanya, kila maagano walioyanenea, kila hata nguo ambazo Baba waliinua, walifunga maisha yao, ninayafungua, natuma moto katika jina la Yesu. Baba, ninakuheshimu. Mwaka huu ni wa kwenda mbali Bwana, watu wako wakaenda mbali. Kuna wasafiri watasafiri, Bwana ukatende makuu. Watoto wetu wanarudi mashule, naombea usafiri wote wa kila aina katika jina la Yesu. Naombea makanisa yote ya ulimwengu wote katika jina la Yesu. Nainua watumishi wako, nayo watumishi ambao Bwana unaowainua, unaowapaka mafuta kwa ajili ya injili ya kizazi hiki. Baba, ninakupatia heshima na utukufu. Baba, nainua dhabihu zote mikononi mwako Bwana, ukatubariki, ukainua watu wako. Baba, nakuinua kwa ajili ya neema yako na utukufu na sifa zikakurudie. Katika jina la Yesu tunaomba, amen.
Amen.